Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Glory Johnson Lukumai, ni mshirika wa mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunisaidia kumaliza masomo yangu salama. Nilikuwa sina sifa za kupata mkopo, lakini Mungu alinisaidia nikapata na nimemaliza mwezi wa 7.
Hongera sana.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa kuniepusha na maadui wakubwa wabaya. 2019 nilifunguliwa kanisani, baba alitamka akasema kwamba ananitenganisha nao na wala hawataka wanione kabisa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe ni nani?
Haujui tu jinsi gani alivyomsaidia Kajembe. Kajembe tunamtegemea sana sana sana.
Alikuwa anamsaidia Kajembe.
Nyota yake yani huyu inang'aa, yani inang'aa hivi, ukiona hivi inang'aa. Ndio maana hata ile siku alipopitishwa kwenye jengo letu tulimuona tukasema huyu anafaa. Kajembe katuletea binti mzuri, nyota yake inang'aa. Dar es Salaam, jengo liko Dar es Salaam la Freemason.
Jengo lipi nyewe mna balaa? Asikia hiyo? Unapitishwa tu hapo, wao wanaona.
Alikuwa hajui, maskini, alikuwa tu anajua tu kwamba yuko matembezi anatembezwa. Lakini Kajembe alimwambia kabisa, unaona lile jengo pale?
Haya, atajua wapi kumbe wanatengenezewa mtego.
Akasema lile ndio jengo la Freemason lile. Nakumbuka yani lile jengo letu leupe kabisa, akaliona kabisa.
Kwa hiyo Kajembe ni wa huko.
Sasa lakini yeye hata hajui, yani hata hajawaza kwamba kwa nini Kajembe kampitisha kule kabisa kwenye jengo la Freemason. Mwambia mama yake.
Haya, muda wako umeshaisha, maelezo yanatosha. Unaondoka. Na unapoondoka kuna mambo mawili. Moja, na kutenganisha na huyo Kajembe asikuone milele. Pili, asikukaribie. Ufalme wa giza. Angalia. Umeona? Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nyoka, ondoka kwenye mguu wa binti huyu na kila mahali ulikojificha. Come out!
Ushuhuda unaendelea.
Nilikuwa naogopa kwenda kusoma Dar es Salaam kwa sababu ndivyo walipokuwa, lakini baba aliniambia nenda na Mungu atakupigania, usiogope. Nilikutana nao macho kwa macho kabisa na walikuwa hawanifahamu, hawajawahi kunitambua.
Unamkumbuka huyu binti? Wangapi wanamkumbuka binti huyu? Mafrimasoni walimkamata na ikawa ni shida kweli. Wakati tunamfungua wanang'ang'ana, wakaja mpaka kibinadamu wananitafuta mimi kanisani kimwili kabisa. Nikamwambia njooni kimwili mtakutana na Yesu, naye alikuwa na mwili wa damu na nyama. Lakini leo namuona binti yetu amekaa vizuri, kamesoma, maisha yanaenda. Umepata na kadigirini.
Ndiyo.
Mpa Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo Glory, unamshukuru Mungu mwanangu.
Ndiyo, namshukuru Mungu kweli hawakuniona kabisa kabisa kabisa.
Oh. Na sasa unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Oh.
Ushuhuda wangu wa tatu, namshukuru Mungu amenipatia kazi.
Mama mzazi yuko wapi na baba? Hebu njooni hapa. Maana kipindi hicho cha mwaka 2019 ilikuwa kama hii familia inadhalilishwa. Unakumbuka? Fuatilia hata hiyo klipu. Uone hiyo kitu. Leo binti amesoma, ameleta heshima nyumbani na kamepata kazi. Eh? Saa ingine muombee Sumbe Bwana, ametafutwa maneno mengi, lakini nataka niwaambie Yesu yu hai. Kwa hiyo umepata kazi mami.
Ndiyo.
Wazazi mnajisikiaje binti leo ameleta heshima si tu kwake pamoja na kwa Mungu na kwenu pia?
Kwa kweli Baba, tunamuinua Mungu sana, maana ni kweli amempigania mtoto huyu.
Ndio.
Kwa kweli namtukuza Mungu. Hata kupata hiyo kazi nimeshangaa hata mimi mwenyewe, nikasema huyu ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Oh. Ni Mungu tu. Mpe Yesu makofi kabisa. Mama, unajisikia vizuri? Una neno la kusema?
Baba, mimi sina, yani siwezi kuelezea, sina neno la kutosha kumshukuru Mungu, bali nina moyo wa shukrani.
Ndio. Hilo unamshukuru Bwana.
Ninamwambia Mungu asante wa madhabahu hii, amekuwa mwema na mwaminifu, ameondoa aibu kwenye familia ya kwetu.
Oh.
Nina kila sababu ya kumshukuru na kumrudishia utukufu na nguvu na heshima. Asante Baba, maana Mungu amekutumia sawa sawa alivyokusudia.
Mungu akubariki sana.
Ninakushukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi sana.
Mungu awabariki sana. Glory, Mungu akubariki mama. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Kama binti anavyoshinda, naomba mabinti wote washinde katika jina la Yesu. Barikiwe sana.